In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, we send peace and blessing upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My talk today will be on dua. We'll start with stories. Abu Huraira, najua Abu Huraira radhiallahu anhu. Sawa. Abu Huraira alikuwa ni katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye amecompile hadithi nyingi sana, kwamba hadithi nyingi ziko nazo ni kumpitia yeye. Sasa Abu Huraira ana narrate a story, anasema I used to do that to my mom. Nilikuwa nalingania mamangu kwa muda mrefu sana, and mamangu hakuwa ananisikia, hakuwa ananitikia dawa yangu ya kumlingania kuwa Muislamu. So siku moja akamlingania, one day akaminvite to Islam, and then mamake akaongea maneno ya kumuudhi Abu Huraira. Abu Huraira akalia, akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba please, siku nyingi nalingania mamangu, namwalika katika Uislamu, and then leo ameongea kitu imeniudhi, muombee kwa Allah kuwa Muislamu. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kwa Allah kwamba Mwenyezi Mungu aongoze mama Abu Huraira radhiallahu anhu. Baada ya muda mchache Abu Huraira akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akasikia maji ya mwagika. Kisha mama akamwambia ngoja subiri nijiandae. Kumaliza, Abu Huraira akaingia ndani radhiallahu anhu, mamake akatamka shahada. Sawa, akakuwa Muislamu. Katika hii kisa tunafahamu nguvu ya dua, kwamba dua inaweza change nyoyo ya mtu, moyo ya mtu, kwamba huu mtu anaweza kuwa na chuki kuhusu Uislamu, anaweza kuwa na chuki kuhusu wewe. Kwa dua unaweza mlainisha, haswa kama nyi vijana mnaweza kupata saa zingine mwangaliani kwa macho na mzazi wenu. Mzazi anataka hii, wewe unataka hii. Mfano, mzazi anataka ukuwe daktari, wewe unataka usome dini. Ama mzazi anataka usome dini, wewe unataka kuwa daktari. Hamupatani. Unaweza kutumia dua ulilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba harahisishe moyo ya mzazi yako ili mwambatane kwa lengo moja. Kisa ya pili tunapata ni kisa ya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Anasema siku moja walikuwa kwa msikiti Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa khutba. Kukaingia mbedouin mmoja akasimama sale Mtume sallallahu anaongea katika khutba, akamwambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna drought, mifugo zinafariki, mimea zimefariki, omba Mwenyezi Mungu ateremshe mvua. Sasa Mtume sasa akaomba dua. Ibn Abbas anasema kwa hiyo muda mawingu la kushikana, mvua ikanyesha. Ikanyesha mpaka wiki mzima. Baada ya wiki mzima, jamaa mwingine sasa Mtume sasa bado kwa mimbar Ijumaa ya pili, jamaa kaingia akamwambia Mtume sasa kwamba mvua imenyesha sana, kuna mafuriko, wanyama wanakufa na maji na nini, omba dua kama Mwenyezi Mungu asimamishe. Hii bado kisa tunaona nguvu ya dua, kwamba nguvu ya dua, dua ni ile inaweza change situation even hii dunia, yani climate hii dunia. Hebu angalia dua ina nguvu kiasi gani, kama inaweza change even the situation of the world. So, few things we need to understand when it comes to dua, the importance of dua. Kwamba Mtume sasa anasema dua huwa ibada. Dua ni ibada. Tunafaa kuelewa hiyo. Importance ya dua katika maisha yetu ni ibada. Na pili tunafaa kuunderstand dua katika maisha yetu ni inaonesha the majesty of God. The majesty of Allah. Mtume sasa anasema lau kila binadamu, jini, malaika, mimea, binadamu wangepatana sehemu moja wamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu aamue kuwapatia, hakuna kitu chochote kingepunguka katika ufalme wake. So you need to understand when you're asking to Allah, si kwamba unamuitisha kitu yenye ka afford ama kitu hawezi kukufanyia, ama unaona pesa, elimu nikiitisha sana amepewa watu wengi. Hapana, basi pia unasikitisha. Na ya tatu, the importance of dua in our life ni kwamba inaonesha the names and attributes of Allah katika maisha yako. Kwamba mfano ukigonjeka, Mwenyezi Mungu ahifadhi, unaomba Mwenyezi Mungu akupatie shifa, basi unajua kwamba eneo shafi.
Mfano, unataka kazi, ukipata kazi umeomba dua, ukipata kazi basi unajua kwamba Allah ndo razik. Ukitaka mtoto, ukitaka upase exams, ukitaka ukue fulani katika maisha, dua inaonesha asma sifat ya Allah katika maisha yako. Acha tuongee kidogo kuhusu Quran, tuangalie the ethics of dua katika Quran. Naweza kanipatia aya moja inazungumza kuhusu dua katika Quran. Ndapeana zawadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Inshallah. Alipata ya jingine utakupatia zawadi. Jingine. Naweza kanipatia tafsiri ya hiyo aya amesoma. Brother, hebu toa tafsiri.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. And Allah says, O you people who believe, ask, and I, like Allah say, when you ask, He is near you, He will give you.
Ndio. Kwamba Mtume sasa anasema kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba sale mjango, when my slave ask about me, mwambie mimi niko karibu. So you need to understand when you're making dua, Allah is there with you, kwamba anasikia na anakuona. Sasa tukiangalia one of the ethics katika ama importance of dua katika maisha ya binadamu, tuangalie mfano kisa ya Adam na Adam alayhi salam na Shetani. Katika hiyo kisa ya Adam alayhi salam na Shetani, in it it's like the entire story ni dua. Sawa. Ya kwanza tunafahamu dua ni aina mbili. Dua ni aina mbili, kwamba kuna dua ya aina ya kwanza unaomba kitu yenye iko katika ulimwenguni, katika dunia. Na ya pili unaomba dua katika kitu kwa katika akhira. Na tunaipata katika Nabii Adam alayhi salam na Shetani. Shetani sala alikosea Mwenyezi Mungu, alisema kwamba Mwenyezi Mungu niweke kwa dunia, yani nipatie maisha marefu. Na Adam akaomba dua akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Adam aligundua kwamba hii maisha ni fupi, watu watafariki, basi niepushe na dhambi yangu, sababu najua kwamba Mwenyezi Mungu akikusamea dhambi zake basi atakuweka janna kupitia huruma yake. So tunafahamu dunia ina aina mbili, na bado tunaipata katika hadith, katika dua kwamba Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwamba tunakuja kufahamu hapa bado dua ni aina ngapi? Aina mbili, kwamba moja ni hapa duniani Mwenyezi Mungu nipatie mambo mazuri, na nyingine unipatie mambo mazuri akhira. Lakini faida moja katika hii dua ni kwamba akhira unaitisha mara mbili. Inakuonyesha kwamba importance ya wewe kuishi hapa kwa dunia kama binadamu, priority yako inafaa kuwa ni akhira, afi dunia inafuata after akhira. Kwamba hapa umeitisha dunia mara moja na akhira umeitisha mara mbili, kwamba uzuri in akhira na Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu. Faida ya pili tunapata kutokana na faida ya kwanza ni aina mbili ya dua. Faida ya pili tunapata katika kisa Adam na Shetani ni kwamba Mwenyezi Mungu atajibu dua yako, ukuwe ni mzuri ama ukuwe ni mwovu. Dua ya Shetani Mwenyezi Mungu amejibu, na dua ya Adam Mwenyezi Mungu alimjibu. So usiwahi kata tamaa kwamba mzazi labda amesema wewe ni kichwa ngumu usikii na nini, ama unajua kwamba labda umekosea, hujasali sala zako, ama uko na shortcut zako katika maisha. Usiwahi kata tamaa kwamba Mwenyezi Mungu asikie dua yako. Mwenyezi Mungu atasikia dua yako. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kwamba udu Allah wa udu Rahman, kwamba muombe Allah na muombe Ar-Rahman. Hii inaonyesha kwamba saa zile unaishi katika maisha hii dunia, unaishi katika hii dunia, una afya, una akili nzuri, unasoma exams, chakula uko nayo kwa meza, bado unafaa kuita Allah. Na saa zile unapitia masukosuko katika maisha yako kwamba wewe ni mgonjwa, exam unaona itakuwa ngumu, labda unataka kitu kwa mzazi na mzazi hajaileta, amekuwekea condition. Wewe jua kwamba mlilie Ar-Rahman, Mungu wa rehema. Sawa. Faida ya tatu tunapata katika kisa ya Adam alayhi salam na shetani ni kwamba katika watu unafaa katika yani ile Tasemaje? Siwezi kutumia jina ya mtu. Ujue kwamba wakati wako utapitia katika maisha, unafaa kumkimbilia Allah. Vile shetani alimkimbilia Allah na vile Adam alimkimbilia Allah, kwamba unafaa kumkimbilia Allah wakati wako wote. Kuhusu dua, unafaa kufahamu katika dua kuna vitu tatu. Unafaa kufahamu katika dua kuna vitu tatu. Kuna ya kwanza, you need to understand the time and kwamba kuna time, wakati fulani, nyakati fulani dua zako zinakubalika, and we need to take advantage on that. Ya pili ni kwamba unafaa kugundua kwamba there's place unafaa kuomba dua, dua yako inakubalika. Na ya tatu ni situation of your heart. Kwa nini nasema hivyo? We need to understand that dua, it's an event. We need to take preparation. Mara mingi binadamu tunaomba dua kwa the most important things in our life. Mara mingi kama wanafunzi mtaomba wakati wa exams. Kama ni mzazi ataomba ima saa ile mtoto ni mgonjwa. Mara mingi si kwamba hiyo wakati mnaomba, lakini mara mingi wanaomba saa ile kuna shida ama saa ile there is something that you want that will impact you in your life. So dua, you should take it as an event. Unafaa kuwa na preparation to it. Unafaa kuangalia wakati gani ndio dua inakubalika kwa urahisi, sehemu gani ndio dua inakubalika katika urahisi, na nini linafaa kuwa my natural disposition when it comes to dua. Kama who can help me kuhusu times, time gani ndio dua inakubalika kwa urahisi? Tunanisaidia please.
Kati ya adhan na iqama.
Ndio, mashallah, katika adhan na ikama dua inakubalika.
بعد العصر يوم الجمعة.
Mashallah, baada al-asr, siku ya Ijumaa.
It's raining.
Naam.
Inyesha, mvua inanyesha.
Sasa inanyesha, hii ni wakati. Aha.
Katikati ya adhana na iqama.
Brother amesema gani nyingine? Hizo ni time, we are stating times. Sasa dua zinakubalika.
Usiku wa manane kwa
Ndio, a third of the last third of the night. Sawa. So hizi ni vitu zenye kila mtu hapa anaweza kupata. Inshallah kama Mungu atatuweka hai next Juma tunaweza kupata. Tunaweka badal asr. Sasa umefunga unataka kufuturu. The last third of the night when it's raining. Hizi ni specific times that we need to take because we have understood that dua is an event and it has the ability to change our situation, that we need to take it. Ya pili ni times and sorry place, and katika place we have when you're in sujud, sali unasali kwa Mount Arafa. Sawa. Hizi ni places, na kuna zingine kwamba ukipata hiyo fursa unatumia. Sawa. Na state of mind, sababu tumeongea kuhusu time and place. So the state of mind ni kwamba unafaa kuunderstand when you're about to make dua to Allah, kwamba unafaa kuunderstand kwamba ukiangalia the first few verses inazungumzia kwamba the attributes of Allah. Mwenyezi Mungu ni nani? The being that unafaa kumwomba dua. Unaomba kwamba Mwenyezi Mungu nijalie ni pass exams. Kwamba Mwenyezi Mungu mzazi wangu ni mgonjwa, nataka apone. Unafaa kuwa na state of mind kwamba unafaa kujua kwamba Mwenyezi Mungu mwenye unamwendea ni Ar-Rahman Ar-Rahim, Mungu wa huruma. Unafaa kuunderstand kwamba yeye katika zile neema zenye ulikuwa umeghafilika, haujai kumshukuru. Unafaa kujua kwamba ni alhamdulillah rabbil alamin, hamdu zote yani zinaenda kwa Allah kwa zile neema zote alikufanyia katika maisha yako. Ya tatu, Maliki yaumiddin, unafaa kuunderstand yeye anamiliki kila kitu, kila kitu anamiliki, hai, kifo, afya, maradhi, chakula, kila kitu ndo anamiliki. Unafaa kuwa umeunderstand that this being that I'm about to ask, he has the ability to fulfill my need. Ndio unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Katika roho yako without any doubt unajua kwamba mwenye namlilia ndo atatimiza. And then hapo mwisho ndo unaomba kwamba Mwenyezi Mungu tuongoze tukue katika njia watu walio the straight path, na usituongoze kwa njia yenye wale watu walikosea njia wala wale wenye uliwakasirikia. So that's the state of mind unafaa kuwa nao kama Muislamu, kwamba when you're making dua to Allah, kwamba you know that Allah has the ability to answer you.
And in your heart hufai kuwa na doubt kwamba hata kujibu. The Prophet anasema kwamba Mwenyezi Mungu anajibu dua aina tatu. Every time a believer and ask dua to Allah, anafaa kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anajibu mara tatu. Allah doesn't say no to a believer. So, unless if the dua has three parts to it. One ni a sinful thing unaomba Allah, Mungu atakujibu. Kwamba ya Allah nijalie fulani fulani, kesho nipatane mpige mawe. So, a sinful thing. The second is the thing that unaomba isikakate family tie. Isikakate family tie, yani isikakate mahusiano baina ndugu. Sawa. Unafahamu? So understand when you're making dua to Allah, there's nothing that he cannot do. Kila kitu atafanya. Ni wewe tu ndo ku take preparation and to take precautions. Sawa. There's a story inaonyesha how dua it's an event katika maisha yetu. The Prophet anasema kwamba kuna mtu yuko katika desert. Kuna mtu yuko katika desert. And then this person katika desert mbakisha tu muda mchache hivi afariki. Sawa. And then this guy decides to call upon Allah. Akainua mikono yake. Yuko katika desert, karibu kufariki, and he calls upon Allah. And the Prophet anasema kwamba how can this person be answered? Why his clothes is haram, nywele yake ni haram, na kila kitu, yani kila kitu katika maisha yake ni haram, na iko hastiness. So we need to understand we should not be hasty when we are making dua. If dua it's an event in our life that we need to plan for it, then we should not be hasty. Hasty in three parts. The Prophet anasema kwamba your dua will be answered as long that you're not hasty. So hasty in three parts. The first part is umekubali dua ni event. Yani the most important thing in your life ni dua. Si tumekubali? Ama kuna mtu anakataa? The most important thing right now, you guys are here na pia mimi niko hapa. One way or the other is because the dua that wazazi wetu waliomba. Kama Mwenyezi Mungu nijalie hii mimba nimepata ikuwe ni mtoto mwema na nini. So one of the reasons we here ni sababu ya dua. Another reason is the Muslim men and believing men and believing women all over the world wanaombanga dua for believing men and believing women. The Prophet made dua for us. So we are here because of dua. So dua is an event that we need to prepare for it. We should not be hasty. Hasty in this sense. Mungu nisaidie nibariki, nipatie mali, maisha. Umetoka. And then just few minutes or 5 minutes down the line unauliza question, uliomba nini Mungu umesahau? How can you forget? Na ndo muomba huyo Mungu. So, a scenario, si wote tumeswali Fajr. Nani anakumbuka ombi aliomba Fajr? Msiseme hata mkuomba, that's even worse. Kama mkuomba, that's even worse. Because sisi binadamu tunahitajia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kuna sifa ya kutohitajia. So we should not be hasty. Tukae chini tu plan. Mimi hii Ijumaa tuomba Mwenyezi Mungu badal asr ama between adhan na iqama, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie hii na hii na hii na hii. Kwanza niyo. Should not be hasty katika kuitamka. Ya pili, you should not be hasty kuireceive. Mfano, mimi nataka bibi, mfano. Nimeomba jana usiku kiamule, and then leo asubuhi I'm like, oh, bibi yuko wapi? Sawa, haiwezekani. You should not be hasty. Sawa, unataka kupass exams and you didn't take any precaution. Wewe unajua tu kabisa hujasoma for the entire year, hujasoma. Sawa, and then exams ni 1 hour later, and then unaambia Mwenyezi Mungu nipatie A. Nipatie A. Haiwezekani. Sawa, you need to take precaution, you need to take preparation because it's an event. Sawa. Na ya tatu ni kwamba you should not be hasty by kusema kwamba Mwenyezi Mungu hajajibu dua yangu. So the first part, usikakuwe hasty kuitamka maneno. It's an event, plan for it. Shika udhu, face kibla, ngoja adhan na iqama, kaa chini. Kama unaswali kwa sujud, kama you're fasting when you're about to take it as an event, preparation. So, ya pili, don't be hasty in the sense that unaongea tu maneno without you considering hizo maneno gani unasema.
Na ya mwisho ni kwamba you should not be hasty in the sense that umepatia Mungu hukumu kwamba hajakujibu. Imagine Satan in the story of Adam and Satan hakukata tamaa. Yeye anajua he's in the wrong, lakini bado anaomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akizungumzia kwamba akizungumzia in the Quran wala watu wenye katika safina, the boat, and then the polytheists or pagans, and then when the boat start to shake, wanamlilia Allah. So what about you? Know that anything that unahitajia katika hii maisha yako, ukimlilia Allah atakupatia. Haujafika level ya kukua shetani katika maisha yako that unafaa kukata tamaa. Na imagine bado Mwenyezi Mungu anajibu dua shetani. What about us? Why is it that dua tumemake kama occasions? Ijumaa sale imam yuko kwa mimbar, tarawih na tahajjud sale the last rakaa witr. Mbona to take preparation? Few things that we need to consider kuhasten jibu ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu akujibu dua yako kwa wepesi. Ya kwanza ni kutenda wema. Sawa? Kutenda wema kwa kina nani? Wazazi. Kutendea wazazi wako wema, it's a means ya Mwenyezi Mungu kukubali dua zako. And we get this story, we get this proof from the story of the Prophet akisema kwamba, because of time, tenda haraka, the story of the three people in the cave. When the three people were walking and then mvua ikaanza kunyesha, wakaingia in the cave, and then a huge boulder ikakuja kwa cave ikaziba. So these three people, one he called the cousin kufanya maovu, and then the cousin akamwogopa Mwenyezi Mungu akaacha. The second one alikuwa ameandika tu kazi, and then one of them akaenda bila kupata his due, alafu akakuja later akapeana pesa na akampatia due yake. The last one ni kwamba alitendea wazazi wake wema. So one of the ways that your dua yako itakubalika, anything that you'll ask, is be good to your parents. Be dutiful to your parents. So for the blessings and the caring wamekushow, that the first people to touch you. Walikuwa mgonjwa wamepeleka hospitali, wamekuvisha, you still live with them. Anything you need, they fulfill it. Anything that you need, they fulfill it if they have the means. Then be dutiful to your parents. Second thing ya kuhasten your dua is making dua to your brother. You want something, wish it for your brother. Then there's an angel that descends and makes a dua to Allah that may it be so. So you have asked for your brother or for your sister, then angel anasema kwamba Mwenyezi Mungu pia mpatie. And third, the most important one is kujifananisha na mtume na kuombea mtume sallallahu alaihi wasallam. It's one of the easiest way ya kupata dua. So one of the sahabas goes to the Prophet anamwambia kwamba ya Rasulullah, what percentage or portion should I make supplication for you? Na Prophet anamwambia vile utajisikia. And see, what if I make a quarter? The Prophet akamwambia ni nzuri na ukizidisha it will be good for you. And he says, what if I make half of my prayer ikuwe kwako? Akamwambia itakuwa ni nzuri na ukizidisha itakuwa nzuri kwako. And then the last part he says, what if I make it completely, fully prayer for you? And the person said that everything that you'll want or you will need, Allah will fulfill it for you. Everything. So, hatutaki kila kitu tunataka Mwenyezi Mungu atimize, but think good, good things. So, good things. Good things aje? Ukiangalia story ya Adam na Satan, there's so many faidas you can get from it. Everyone aliomba kitu nzuri kwake. Shetani aliomba kwamba Mwenyezi Mungu nipatie maisha marefu, sababu alijua kwamba kabisa ataepuka na moto na adhabu ya Allah. Adam pia kuomba kwamba Mwenyezi Mungu nisamee. All of them are asking something which is good for them. So when you're asking Allah, ask something that's good. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.